Tension is building up between residents living at the border between Kenya and Tanzania in Kajiado South over increased cases of motorcycle thefts. Kajiado South residents living in the area held a protest march from Kenya to Tanzania to protest rampant incidents where the motorcycles are stolen and taken to Tanzania. During the protest, 3 motorcycles believed to have been stolen were recovered in Tanzania. According to the residents, more than 15 motorcycles have been stolen this year.
Kufika saa hii kwa kweli tumeibiwa sana. Pikipiki ikiibiwa ikiingia Tanzania huwa hatuipati. Ikishaingia inabandikwa namba plate ya Tanzania ambayo ni yake, ni ya Kenya. Kama jana kuna kijana amenyang'anywa pikipiki saa 6 mchana. Ikaenda Tanzania imepotea kabisa. Kwa sasa tulikuwa doria tukaungana wana bodaboda wote, tumeingia Tanzania tumepata pikipiki moja ambayo ni ya Kenya lakini namba plate ya Tanzania. Tukasema tuipeleke kituo cha polisi, kama na wrong book ataifuatilia, lakini tunajua ni ya wizi kwa sababu hamna pikipiki ya Tanzania ambayo ina namba plate ya Kenya. Na hamna ya Kenya ambayo ina namba plate ya wapi? Ya Tanzania. Kwa hivyo ni wizi, tunataka kukomesha wizi upande wa Loitoktok.
Kama kuna wizi yoyote, tufuate ile sheria, tufuate protocol ili tusiweze kuleta shida katikati ya watu wetu. Kwa hivyo kuna motorcycle tatu ambayo iko police station ya Ilasit, na polisi wanaendelea na investigation yao na uchunguzi yao, na tukibaini ya kwamba ni ya wizi tutachukua ile hatua ambayo inatakikana, na tukijua kwamba ni ya Watanzania, kwa sababu kuna Watanzania wamekuja kuangalia, basi itarudishiwa kwa wale ambao ni owners ya hiyo motorcycles.